Mtu yeyote anayewashawishi kuhusu ushoga, msikubali watu wanaokuja kuchanganya na nyie anasema mambo ya ushoga. Msikubali wageni wanaokuja kuingia kwa mambo yao mabaya. Unajua wale ambao wanatumia hii mtindo wa ushoga wamebeba hata mabinti wengi sana, wanawatuma. Na kuna kitu kibaya duniani ushoga. Ukiwa ushoga hautakwenda mbinguni. Mbinguni hauendi, ndio mwisho wako. Usimdhihaki Mungu. Wale mashoga wote siku Mungu amekasirika, utaona utakavyofanywa na Mungu. Usiende kwenye hiyo sehemu. Kwa ndugu zangu, vijana wangu, mnapokuwa hapa, msikubali wanaokuja na ushawishi kama huo. Mshikamane. Bwana Yesu asifiwe. Mshikamane, msikubali mambo hayo.
Shukuru Mungu na mshukuru kiongozi wetu ambayo ni baba yetu ambaye ameweza kutusaidia.
Haya.
Tulikuwa tukihangaika huku na huku, akatupatia sehemu nzuri ya kupata sehemu ili ya kupata mapato yetu au sehemu nzuri ya kukaa, tukafanya kile kilichotuleta kufanya huku, na kwa ajili ya kazi kubwa au biashara yetu au fursa yetu, na tukapata ambaye ni kiongozi wetu au baba yetu, mtu ambaye ameweza kutushauri kuepukana na swala zima linalotawala katika mioyo mingi ya vijana, kuwa na tamaa, kujikuta ushoga unatawala, yaani mtu anasahau hata kile kilichomleta kufanya huku. Na ni jambo kubwa tunapomshukuru Mungu kututumia mzazi kama huyu au kiongozi kwa njia hii, kwamba anapoona kwamba kuna tatizo linakuja akaweza kutushauri kabla ya kile kitu. Ina maana tunaamini kuna kitu amekiona, kwa sababu mawazo ya mzazi kuna kitu amekiona kinafata. Na ukija kuangalia hii iliweza kuvutia hata wale watu wa Sodoma na Gomora kuangamia, kwa sababu hawakuweza kusikiliza maoni ya Nuhu. Na sisi kama vijana tunaomba huo ushirikiano kama jinsi baba alivyoweza kuona kuna mbinu, akaona kuna kitu kinaenda kuanguka kule, aidha kwa njia kubwa ya vijana, kuna tabia ameziona katika vijana ambazo sio nzuri, akaweza kutuletea ushauri. Mimi nimependa kutoa shukrani kwa niaba ya wanachama wote tunaofanya biashara, haswa kwa sisi ambao tumeweza kutoka nje ya mikoa, tumeweza kupata mzazi anayeweza kutulea, kutushauri. Ushauri ni kitu cha maana, na unapopuuzia ushauri ina maana unakuwa unaenda kuangamia.
Hello. Kwa majina naitwa Madam Anita Christopher, mzaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Kyerwa. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wetu ambaye anatulea, tunaweza tukasema ni baba yetu kwa ufupi, kwa sababu ametulea sana na bado anazidi kutupenda, anatutetea. Lakini pia kwa jambo ambalo amesema kwamba kuhusiana na ushoga pamoja na usalanaji, jambo ambalo inabidi tuitie maanani, ambapo ni mambo ambayo yanaweza yakatuharibia kwa yale mambo ambayo tunayafanya au kwa kazi zetu tunazozifanya. Ni jambo inabidi ambayo tulikemee, kwa sababu mtu mzima kama ameliona, ina maana inaenda kupelekea maisha ya vijana wengi kuwa ni jambo la kutuharibia. Lakini pia nipende kushukuru kwa sababu bado vijana nazidi kututetea na kazi tunayoifanya, tupo ugenini sote hapa walio wengi, tuzidi kufuatilia na kuzungumza naye kwa kina zaidi, tuwe na ukaribu na yeye, anazidi kutupenda, anazidi kututetea.
Modesti, mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Niko hapa mbele kwa ajili ya kutoa shukrani za dhati kwa mkuu wetu au kiongozi wetu ambaye anatusimamia katika swala zima la kazi yetu ambayo tunaifanya hapa. Manake amekuwa ni mlezi wetu mzuri, lakini pia alikuwa ni mshauri mzuri katika kutujenga sisi vijana katika swala zima la kazi ambayo tunaifanya. Nasema asante sana kwa sababu sisi kama vijana tuko hapa ambao ni taifa la kesho. Sasa kama tutaenda kupotea katika swala zima ile ambao limejitokeza la ushoga pamoja na usagaji, manake kama sisi vijana tukipotea katika swala hilo, manake tutakuwa tumeangamiza taifa zima. Kwa sasa kutokana na ushauri ambao tunaendelea kupewa na viongozi wetu pamoja pia na taifa kwa ujumla, na sisi tuko pamoja kwa kusema kwamba hatutawaangusha katika swala zima la kupigana na hilo swala zima la ushoga pamoja na usagaji.
Wote ni memba ambao wanajifunza, ni memba wanaojifunza Ni wageni ambao wamefika kwa ajili ya kuona fursa pengine ambayo inaweza ikawafaa kujinusuru na umaskini.